Ni mwenyekiti wa kijiji cha B1 ambaye kwa majina anaitwa Esubi Mandamabecha Mwali. Ni mimi ninakuwa mwenyezi wa kijiji cha B1. Nisiwe na mengi ya kuongea wala kusema, kama vile msimamizi amekwisha kutanguliza kuyasema. Tunakuwa hapa ni kwa ajili ya maombolezo ya kijana huyu Ete Adonis Feruzi. Niseme tu kwa ufupi, kijiji kama vile kijiji cha Biwane kinawakaribisha nyote wakati tutakapotoka Maloloni kwa ajili ya kusindikiza kijana huyu, ili tutumie sehemu ya mkate tu kidogo ambayo kijiji kitairisha kwa ajili yenu. Basi kwa hiyo tuseme tu Mwenyezi Mungu ambaye anayefariji mioyo, ambaye wanayeacha familia hii aweze kuwafariji. Sababu wakati tunapokumbuka maandiko matakatifu ya Ayubu 42 anasema mipango ya Mwenyezi Mungu haizuiliwi na mwanadamu. Baba amebaki, sijue mama amebaki, wazazi, lakini sababu siku zimeamuriwa, hakuna mipaka kwa kijana huyu. Basi tuseme yote tumwachie Mungu, na Bwana atubariki sote. Amen.
Tunaalika mwangalizi wa shule kwa kuweza kutoa hotuba.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kama tu mwakilishi wa mwalimu mkuu na shule lote la college alipokuwa anasomea ndugu Ete Feruzi Adonis. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na vitu vyote, aliyependezwa kwa siku ya leo iwe hivi. Amen. Ndugu huyu ambaye leo amelala hapo ni mwanafunzi wa Collège de la Charité tangu miaka 3 hivi. Alifika college akiwa darasa la 3 na ametuondoka akiwa darasa la 5. Ete alikuwa mpole kiasi cha kwamba hata wanafunzi wengine hawakumtambua. Sababu mara nyingi shuleni mwanafunzi hutambuliwa kwa fujo anazozifanya. Lakini Ete, mimi ambaye nazoea kupiga mwanafunzi fimbo au kumpa maripizi, sikuwahi kumpa maripizi yoyote kwa sababu ya upole aliyokuwa nao. Kwa sababu ya hiyo basi, kitu kizuri husemwa na kibaya husemwa. Kweli sijui kama kuna wale ambao wanaweza kushuhudia aliweza hata kujibizana na wenzake darasani. Hiyo siamini. Lakini ni hivyo, Mungu amependa. Amen. Kwa sababu ya hiyo basi, niombe tu nisome kwa ufupi tu katika Kifaransa maneno mamoja ambayo tumeandaa. Ete Feruzi Adonis, tu es parti avant nous, bien trop tôt, et tu nous rappelles qu'ici-bas, notre vie est très peu de choses. Nous sommes très heureux d'avoir partagé avec toi une partie de ta vie. Toi qui avais l'art de cultiver l'amitié et la bonne humeur, tu rendais tous ces moments joyeux et uniques. Les larmes nous coulent sur nos visages et nos cœurs sont angoissés. Et Feruzi, tu vas beaucoup nous manquer. Nous sommes profondément attristés par ta disparition subite et prématurée. Ton nom de Ete Feruzi Adonis restera à jamais dans nos cœurs. Ta vie s'est arrêtée, mais ton souvenir reste présent. Ta famille biologique pense à toi, Ta famille estudiantine ne t'oublie jamais. Ta famille ecclésiastique se souviendra toujours de toi et tes amis parleront à jamais de toi. Et Ferozi, notre enfant scientifique, ton absence au Collège de la Charité laisse un vide immense. Tu seras invisible à nos yeux, mais présent dans nos cœurs. Le Collège de la Charité, par l'entremise et la permission de son chef d'établissement, M. Kasuku Albert Piriste, m'a autorisé de tenir plutôt son dernier hommage. Repose en paix, repose en paix, repose en paix, et que la terre de nos ancêtres te soit douce.